Kataa uchafu, safisha, pendezesha, Mburahati.
Safisha, pendezesha, Mburahati. Kataa uchafu, safisha, pendezesha, Ubungo.
Kataa uchafu, safisha, pendezesha, Ubungo.
Mheshimiwa Naibu Meya na diwani wa kata ya Mburahati oye! Mheshimiwa Kitila Mkumbo oye! Mheshimiwa Hashim Komba mkuu wa wilaya ya Ubungo oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mama una letu hongera.
wana Mburahati wote oye!
Mwenyezi Mungu, leo ni tarehe 21 ambapo tulikuwa na kampeni kubwa kabisa ya usafi Mburahati, na niwashukuru viongozi wote waliojitokeza. Tumeshirikiana na mwenyekiti wetu wa kata Silence Mwakalinga, tumpigieni makofi kwa ushiriki wake mkubwa sana kama msimamizi wa chama kinachotawala kata ya Mburahati, Chama cha Mapinduzi. Lakini tumeshirikiana na mtendaji wetu ambaye yuko hapa, Edita, tumpigieni makofi. Yeye ndio organizer mkuu wa shughuli hii ambayo sasa tunahitimisha mahali hapa. Tumeshirikiana na katibu wa siasa ambaye anakaimu katibu kata, yuko wapi? Shukuru Mtego. Shukuru Mtego. Shukuru Mtego oye! Lakini tupo na wenyeviti wote wa serikali ya mtaa. Tuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa husika, kwa umuhimu wake nampa mic aongee.
Mburahati oye! Usafi safi! Usafi safi. Kwa niaba ya wakazi wa mtaa wa Mburahati Barafu, nitoe shukrani zangu kwa viongozi wote wa chama na serikali, Mheshimiwa Naibu Meya ambaye ni diwani wetu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa jumuiya mbalimbali za chama, wananchi na watu wote kwa jumla, kwamba tumefurahi sisi kama kata ya Mburahati mtaa wa Barafu kufanya zoezi hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa. Hili zoezi litakuwa ni zoezi endelevu. Tumeanza leo lakini tutakuwa tukiendelea mara kwa mara. Hili ni agizo la kiserikali, ni agizo kutoka kwa rais wetu, ni agizo kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa na ni agizo kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya. Hivyo niseme tu kwa kifupi kwamba zoezi hili ni endelevu. Mburahati oye! Mburahati safi! Asante sana.
Asante, asante, asante. Lakini pia tuna mwenyekiti wa Kisiwani, ningeomba na yeye kwa umuhimu wake asalimie. Karibu. Karibu sana.
Mburahati oye! Mimi niseme tu kwamba zoezi hili kwa kweli ni zoezi ambalo linaleta ushirikiano na upendo kwa wote, kwa sababu hapa tunaye mwenyeji husika ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Barafu, lakini na mimi pia tumeshirikiana kutoka mtaa wa jirani. Kwa hiyo ninashukuru pia na naibu meya kwa jinsi anavyoendelea kutuunganisha sisi wajumbe wake wa ODC, tunashirikiana katika maendeleo. Mburahati bila uchafu inawezekana.
Asante sana. Tuna polisi kata ambaye ni inspekta mkaguzi wa polisi. Kwa kweli ameshiriki vema, na mimi katika kupita pita kwangu nilikuwa nikiangalia nani nitamshindikisha aweze kupata zawadi ya usafi. Ninamtangaza rasmi, amekuwa ni mshindi wa zawadi ya usafi leo, na zawadi hiyo atapata lanchi na usafiri, kwa hiyo atapata 40,000 siku ya leo. Karibu.
Mheshimiwa Diwani na naibu meya, nashukuru kwa nafasi hii. Niseme tu kwamba nimefurahi, nimeshawishika, nimevutika. Hili zoezi kwa kweli liwe endelevu, ni zoezi zuri. Usafi wa maeneo yetu ni muhimu, kwani tunazuia haya mazalia ya mbu. Kuzuia mazalia ya mbu basi ni kuzuia malaria. Basi nashukuru, tuendelee kwa huu mshikamano, tuendelee kushikana pale pote ambapo tunahitajika kwa ajili ya kufanya usafi, basi tujitokeze kwa wingi, isiwe kwa viongozi wa CCM au viongozi wa serikali, bali tuwahamasishe wananchi kwenye maeneo yao Wanao wafanye usafi kwenye maeneo yao ili hii kazi iwe nyepesi na mtaa wetu au kata yetu iwe safi. Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Asante. Tunaendelea na itifaki. Tuna mjumbe wa kamati ya siasa na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, na bahati nzuri anatoka kwenye kata yetu na ni kijana wetu, ni binti wetu, tumemlea mwenyewe na alikuwa ni kiongozi wa vijana kwenye kata yetu. Kwa hiyo nimkaribishe kwa umuhimu wake atoe na yeye salamu zake. Karibu Tausi Hassan.
Mburahati oye! Mazingira safi! Pendezesha Mburahati oye! Asante.
Asante sana, tunashukuru sana. Lakini tuna katibu wa UWT ambaye amewakilisha jumuiya. Nafikiri jumuiya zote zimewakilishwa na jumuiya ya UWT kata, na ndio tunaye hapa, na tunashukuru kwa umuhimu wake na ushiriki wake wa tukio hili ambalo ni tukio la kiserikali na chama, na sisi tunampongeza sana kwa umuhimu huo na kushiriki kama mwakilishi wa jumuiya zote. Tunaomba jumuiya zote ziwakilishwe na yeye. Karibu, asante.
Shukrani Mheshimiwa Yenga, naibu wetu wa manispaa ya Ubungo. Kwa kweli hili zoezi ni zuri na tutaendelea kulifanya kila mwisho wa mwezi kwa kauli ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutaendeleza hii kitu ya usafi. Usafi wetu, Ubungo wetu, Mburahati oye! Mheshimiwa Yenga safi. Asante.
Jamani, simemuona katibu wa UWT Mburahati hatupoi. Hatupoi. Sasa tunaye mtendaji kata ambaye mwenyekiti atasema mwishoni kwa niaba ya chama, maana hatuwezi kumpa kila mtu hapa. Mtendaji kata ataongea kwa niaba ya watendaji wote wa serikali walioko hapa na kutoa salamu hizi za leo kwa siku hii ya usafi na kuweza kutangaza rasmi kampeni yetu ya usafi ambayo tumeianzisha leo siku ya tarehe 21 Jumamosi ya ushindi. Tuko hapa, karibu edita, karibu. Sasa utangaze ile kauli yetu, ile slogan yetu, itangaze rasmi leo ili kwamba iingie sasa kwenye tansadi yetu ya kata na ya wilaya.
Mburahati safi, mazingira safi. Tunaendelea na kampeni yetu ambayo inasema kataa uchafu, safisha, pendezesha Ubungo. Kataa uchafu, sisi tunasema kataa uchafu, safisha, pendezesha Mburahati. Kwa hiyo kubwa zaidi nashukuru ndugu viongozi wote wa chama na serikali waliofika kujumuika na sisi leo siku ya Jumamosi hapa Mburahati Barafu, lakini pia niwashukuru watendaji wenzangu wa mitaa wote na wenye viti, ndugu wananchi wote waliofika mahali hapa. Ninasema kwa pamoja tuendelee na hili zoezi kwa sababu ni kampeni ya kudumu, sio tu kampeni ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa kata ya Mburahati, tuendelee kufanya usafi, usafi uwe ni utamaduni wetu, lakini vile vile tusafishe mifereji na maeneo ya mito tukijiandaa na mvua za El Nino ambazo mamlaka ya hali ya hewa imetangaza kuwa tunaweza tukapata katika kipindi hiki. Asanteni sana. Mburahati oye! Mheshimiwa Naibu Meya na diwani wa kata ya Mburahati oye! Mheshimiwa Hashim Komba oye! Mheshimiwa Kitila Mkumbo oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan oye! Asante.
Tungeomba na yeye atoe salamu kwa dakika moja, lakini tumpelekee pia mwenyekiti wa kata atoe, alafu tutampa mwananchi mmoja ambaye tumeshiriki naye kwa umuhimu wake atoe salamu hizo kwa niaba ya wananchi wote walioshiriki. Karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia safi! Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tawi la Mburahati Barafu, na wapongeza wote wanachama wote na viongozi wote kwa ushirikiano huu wa usafi wa eneo letu la Barafu. Sina zaidi la kusema kwamba tuiunge mkono Chama cha Mapinduzi, tuunge mkono usafi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sasa kabla sijamkaribisha sasa mwenyekiti ambaye atahitimisha kwa niaba ya chama, na kuna katibu mwenezi. Katibu mwenezi tunaomba sasa utamkaribisha mwenyekiti wa kata.
Alafu utanirudishia mic nihitimishe, tuwe tumemaliza shughuli hiyo.
CCM oye! Mburahati safi. Tunashukuru sana serikali kwa zoezi hili la usafi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kazi yetu ni kuisimamia serikali na sisi ndio wenye duka. Tumefurahishwa na zoezi la leo. Pia tunawatia moyo muendelee hivi hivi. Naona mambo yanakwenda vizuri kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, tuko sawa sawa. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali, ushirikiano wenu, Mungu awabariki sana. Kwa baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa CCM kata ya Mburahati ili na yeye aweze kuzungumza. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Ubungo yetu, Mama Samia oye! Mimi sina mengi, ni kwamba namshukuru mtendaji wetu na wananchi wote kwa ujumla. Ni kwamba zoezi hili ningependa liendelee. Mifereji yetu bado hatujaisafisha vizuri, lakini naomba siku nyingine basi mtendaji tutenge siku tena tuweze kufanya hili zoezi sehemu mbalimbali. Kwa hayo machache, na sana nawashukuru sana wale wote waliotunga mkono, wananchi na wanachama kwa ujumla, na Chama cha Mapinduzi. Naombeni siku nyingine mtunge mkono kama hivi. Kumbukeni mwakani ni uchaguzi. Chama cha Mapinduzi chenye duka, tunaomba mtunge mkono katika hilo. Asanteni sana.
Jamani, tunashukuru sana, lakini kwa sio umuhimu hatuwezi kumsahau mwenyekiti wa baraza wa kata. Mwenyekiti wa baraza wa kata yupo. Hawa ni viongozi wa kata ambao tunashirikiana nao. Ukiangalia sasa hapa ni chama na serikali vimeungana pamoja kutekeleza majukumu haya kwa dakika moja tu, sio itifaki. Mwenyekiti akishaongea hatakiwi kuongea mtu mwingine. Lakini sasa kwa sababu mwenyekiti, tunaomba ridhaa yako, sekunde asalimie. Karibu Maugila. Ni huko nyie.
CCM oye! Mama Samia safi!
Safi kabisa.
Kitila safi!
Kabisa.
Diwani Mheshimiwa Yenga na naibu meya safi!
Safi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Asante sana. Sasa kwa maana hiyo, mwenyekiti wa kata wa vijana, na wewe wakilisha vijana wako.
Barafu safi, Mburahati, Ubungo yetu. Kiukweli zoezi hili kwetu litakuwa ni endelevu ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa kwa kuhitimisha, tunatangaza rasmi slogan yetu ya usafi kata ya Mburahati, na kwa hili tutakuwa wakali. Na kwa WDC tuliokaa jana tumekubaliana, tulikaa juzi tumekubaliana, ilikuwa ni jana, tumekubaliana wote kwa pamoja tutatoa faini kwa mtu anayerusha uchafu chini, na wagambo wetu atawakamata. Faini imetangazwa shilingi ngapi? 30,000. Sio maamuzi ya diwani, ni maamuzi ya kamati ya maendeleo ya kata, ili kwamba kuhakikisha Mburahati inakuwa safi. Maana yake wale wote wataokuwa wanamwaga taka barabarani na sehemu ambazo sio sahihi, akikamatwa ni 30,000. Kwa hiyo wananchi nawatangazia rasmi, mjue kumwaga taka ni kosa la kisheria. Ukipelekwa mahakama ya jiji unashtakiwa na unapelekwa jela, aidha unalipa fine, na faini isiyopungua tena 50,000 na kuendelea. Kwa hiyo sasa sisi tumeona kwa kata ya Mburahati faini iwe shilingi 30,000. Kwa hiyo wananchi wa Mburahati, natoa rai kwenu kuhakikisha tunalinda mazingira yetu na kuweka Mburahati kuwa safi. Mburahati usafi inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Na sisi tumesema unakataa uchafu kata ya kataa uchafu kata ya. Asanteni sana. Sasa kabla sijahitimisha, kwa sekunde nampa mwananchi aweze kutoa shukurani kwa watu wote walioko. Kwa hiyo tunamteua Kim kwa niaba ya wananchi wa Mburahati. Karibu.
Asante sana. Salamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote nitoe shukurani kwa wananchi kwa kushiriki pamoja na mie. Hili ni jambo la kufurahisha sana kuona viongozi wetu wanatoka katika kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira sawa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunampongeza Mheshimiwa Diwani wakati ya Mburahati na mstahiki meya. Atakuwa meya. Kwa kweli tunafurahi sana na viongozi wengine wote. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Simba oye!
Asanteni sana, asanteni, asanteni.
Ubungo, ubungo, ubungo nyama